Idadi kubwa ya watu katika maisha ya kawaida wanapitia changamoto ya kutokula mlo kamili, jambo ambalo linapelekea kukosa virutubisho muhimu vya chakula ili kujenga mwili na kuimarisha afya. Katika hali hiyo, madhara ya utumiaji wa vyakula vyenye ukosefu au upungufu wa viinilishe muhimu inaweza kusababisha wakina mama kuwa hatarini kuzaa watoto wenye changamoto, hasa ulemavu wa mgongo wazi na kichwa kikubwa. Akiwa katika kikao kazi cha kampuni ya Sanku na Gain kilichowakutanisha wadau mbalimbali kutoka nchini Tanzania, ikihusisha wazalishaji wa unga na wasambazaji wa unga wenye virutubishi, na lengo ni kuhakikisha kuwa wanasambaza elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa matumizi ya vyakula vilivyoongezewa virutubishi. Neema Abel Kweba, afisa lishe ofisi ya Rais TAMISEMI, amesema lengo la kikao hiko kilichofanyika jiji la Mwanza.
Kwa majina mimi naitwa Neema Abel Kweba, mimi ni afisa lishe ofisi ya Rais TAMISEMI. Tuko katika jiji la Mwanza leo tukikutana pamoja na wasindikaji wa unga wa mahindi wadogo na wakati katika mkoa wanaotoka katika mkoa wa Kagera, Mwanza na Geita. Dhumuni la kikao hiki au semina hii ni kuwaendelea kuwajengea uwezo hawa wazalishaji wa unga wa mahindi katika kuhakikisha ya kwamba wanazalisha vyakula vilivyoongezewa virutubishi. Katika semina hii serikali inashirikiana pamoja na wadau GAIN pamoja na Sanku katika kutekeleza mradi wa kufikisha vyakula vilivyoongezwa virutubishi shuleni. Wote mtafahamu ya kwamba kama nchi tunapambana na madhara yatokanayo na utapiamlo, na tunafahamu ya kwamba watoto ni kundi la ambalo limeathirika kwa namna kubwa, na tunaona ni namna gani, tunaangalia ni njia gani tunaweza kufanya kama nchi kuweza kufika mahali ambapo tutakuwa na watoto au taifa la baadaye ambalo litakuwa na tija. Kwa hiyo kikao hiki sana sana ni kuendelea kujengea uwezo wazalishaji wa unga wa mahindi wale wadogo na wakati waweze kuzalisha unga ulioongezewa virutubishi. Lakini si kuzalisha tu, nia na dhumuni kubwa ni kuhakikisha kwamba unga huu sasa unatumika kama chakula kwa wanafunzi walio katika mashule ya sekondari pamoja na primary binafsi pamoja na shule za serikali. Kwa hiyo hilo ndio dhumuni kwa namna moja nyingine lilotuleta siku ya leo. Mpango wa lishe mashuleni ni mpango ambao umekubalika katika nchi yetu, na ni mpango ambao Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilitoa mwongozo kuhakikisha kwamba watoto walioko mashuleni wanapata chakula. Tunafahamu ya kwamba watoto shuleni wanatumia muda mrefu shuleni zaidi wanapokuwa nyumbani. Kwa hiyo uwepo wao shuleni wakipata chakula unatija kwa sababu inaongeza usikivu, lakini pia inapunguza utoro. Lakini tukaona sasa tutumie nafasi hiyo tu, sio kwa kuwaongezea wapate chakula kwa ajili ya kuongeza virutubishi, kwa ajili ya kupunguza utoro na kuongeza usikivu, lakini kwa sababu watoto walioko shuleni pia ni kundi ambalo linaathirika na madhara ya utapiamlo, nao tukaona wapate vyakula vinaongeza virutubishi. Kwa hiyo mwongozo ule wa elimu pia uliweka kama kigezo kwamba chakula hiki kinachopatikana shuleni basi kiwe ni kile ambacho kimeongezewa virutubishi. Kwa hiyo watoto walioko shuleni wanapata vyakula viongezewa virutubishi kwa sababu wao ni wahanga pia wa matatizo ya utapiamlo au matatizo yatokanayo na lishe duni. Tatizo moja ambalo linawakumba watoto wakiwa shuleni, hasa watoto wa kike, ni tatizo kubwa la upungufu wa damu. Kwa hiyo virutubishi hivi ambavyo vinaongezwa kwenye vyakula vyao pia vinaenda kuwasaidia watoto hawa waweze kuepuka madhara mbalimbali au magonjwa mbalimbali katika kipindi cha ujana wao wanapokuwa katika rika balehe. Kwa sababu rika balehe pia ni kundi ambalo linaathirika sana na matatizo ya kilishe. Moja, kama nilivyosema, huo ukosefu wa damu, lakini na matatizo mengine mengine ya kilishe kama uzito pungufu na uzito uliozidi. Kwa hiyo afua zetu katika shule zinalenga kutatua matatizo hayo yanayowapata wanafunzi, lakini watoto walioko katika shule au katika rika balehe.
Naye mtaalamu wa chakula na lishe kutoka kampuni ya Sanku Josephine Kimario ametoa ufafanuzi wa kazi ya kampuni ya Sanku, jinsi inavyofanya kazi na lengo la kampuni hiyo hasa katika kuhakikisha vyakula vinaongezewa virutubishi lishe.
Na
Nafanya kazi na kampuni ya Sanku. Sanku tunafanya kazi na serikali kwa karibu sana. Tunafanya kazi na wadau wengine mbalimbali wa lishe kwa lengo kubwa kabisa la kutatua tatizo la utapiamlo Tanzania. Tunajua kabisa hali ya lishe kwa Tanzania ni duni. Kama mwaka jana inaonyesha kuwa 30% ya watoto wana ulemavu. Sasa zipo njia za kutatua tatizo la utapiamlo na mojawapo ni kuongeza virutubishi kwenye vyakula. Sisi kama Sanku tumejikita kufanya kazi na wazalishaji wa unga wa mahindi kuhakikisha kuwa wanaongeza virutubishi muhimu kwenye huo unga wa mahindi ambao ni unga wa sembe pamoja na unga wa dona. Na kwa sasa kwa Tanzania tunafanya na mikoa yote ya Tanzania, tumeweza kufikia wazalishaji zaidi ya 850 na mashine hizo kwa ajili ya kuongeza virutubishi kwa Tanzania zimeshawekwa mashine 836. Hivyo basi mikoa yote tunayo, lakini mikoa ya kanda ya Ziwa kwa kweli inaongoza vizuri, inafanya vizuri sana kwa swala zima la kuongeza virutubishi kwenye unga wa mahindi. Mfano Kagera wako wazalishaji wengi na taratibu zao kulingana na serikali yao pia watu wanafanya vizuri na wanafikisha vyakula mashuleni ambavyo vimeongezwa virutubishi. Virutubishi vinavyoongezwa ni vile ambavyo madhara yake huwa yanajitokeza kwa ukubwa. Tunaongeza madini ya chuma, tunaongeza vitamini B12, tunaongeza folic acid, tunaongeza pamoja na zinki, ambavyo virutubishi hivyo hivyo pia vinaongezwa kwenye unga wa ngano. Pia unga wa ngano Tanzania unaongezwa na ni lazima pia kwa unga wa mahindi pamoja mafuta ya kula pia yanaongezwa pamoja na chumvi. Kwa hiyo ni juhudi mbalimbali za serikali na kwa kushirikiana na wadau kama sisi Sanku, na tunaweza kuwafikia hao watu. Unga unaozalishwa kila siku kwa Tanzania, kwa sababu mashine zetu tunazowapatia kwa ajili ya kuongeza virutubishi huwa zinaweza kutoa taarifa. Kwa hiyo kila siku unga unaozalishwa Tanzania unaweza kulisha watu milioni 6. Kwa hiyo unga unaozalishwa wenye virutubishi kila siku Tanzania unawafikia watu milioni 6. Watu milioni 6 kila siku wanakula ugali wa unga ulioongezwa virutubishi. Kwa hiyo basi tunatamani tuendelee kufanya kwa bidii zaidi pamoja na serikali na wadau wengine ili sasa tuweze kufikia mashine nyingi zaidi na tuweze kufikia walaji wengi zaidi na tuweze sasa kupunguza hiyo hali ya udumavu ambayo iko Tanzania.
Pia meneja urutubishaji chakula kutoka shirika la Global Alliance for Improved Nutrition GAIN, Akad Ngemela, amesema vyakula ambavyo vinaongezewa virutubishi na amezungumzia lengo la shirika lao kuweka kambi kanda ya Ziwa wakishirikiana na kampuni ya Sanku.
Kwa hiyo ni vyakula hivyo ni kama chumvi, inatarajiwa kuwekewa madini joto, kuna unga wa mahindi na unga wa ngano, vile vile na mafuta. Lakini kwa programu iliyotuleta kanda ya Ziwa sasa hivi tuna mradi unaofanyika utakaofanyika huko katika kanda ya Ziwa, katika mikoa sita ya kanda ya Ziwa, nikiwa na maana ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, Mara, Simiyu na Shinyanga, na ule unalenga kupatikana kwa vyakula vilivyorutubishwa kwa ajili ya wanafunzi, na ili katika kutekeleza mradi, kutekeleza maagizo au vipaumbele vya serikali hasa vinavyohusiana na kulisha wanafunzi shuleni, ambapo kimsingi wanatakiwa kulishwa vyakula vilivyorutubishwa, whether vimerutubishwa kibiolojia au kiviwanda. Katika mradi huu ambao tunasema ni Fortify School Meals, unalenga kuwapatia sasa vijana au katika shuleni unga uliorutubishwa. Na katika huu mradi huu unalenga kuwafikia shule 240 katika hiyo kanda ya Ziwa, nikiwa na maana ni shule 40 specifically ziko kwenye mradi huu, kila mkoa ndio inafika nani, na lengo la kuwafikia wanafunzi 120,000. Tunafanya kazi na wasindikaji wa unga uliorutubishwa ili waweze kuzalisha vyakula hivyo. Na kwa leo tumewaita wasindikaji ambao wako kwenye mradi huu kutoka mikoa mitatu. Tumeshafanya kwa mikoa mitatu ambayo ilikuwa ni Mara, Shinyanga na Simiyu. Tumemaliza, tumefanyia Kahama, hiyo tulifanya Alhamisi tarehe 14, lakini leo tuko Mwanza kwa ajili ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza. Tumekutana na hao wasindikaji wa unga kwa kuwapatia mafunzo yanayohusiana na uzalishaji wa vyakula na katika miongozo ya matakwa ya sheria kwanza ya urutubishaji, vile vile viwango vya urutubishaji na usalama wa chakula unaoendana na chakula wanachokizalisha. Na tuna wataalamu kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe, Tuna wataalamu kutoka shirika la viwanda ambao sasa wanaelekeza, ndio wasimamizi wakubwa wa masuala ya usalama na ubora wa chakula. Tuna wakilishi wa TAMISEMI ambao ndio viongozi wetu kwa sababu ndio wana coordinate katika, tuko kwenye partnership katika mradi huu, ni shirika la Gain, kampuni ya Sanku pamoja na serikali ikiwakilishwa na TAMISEMI. Kwa hiyo leo dhumuni kubwa la leo la kikao chetu cha leo ni kuwajengea uwezo ili waweze kuzalisha vyakula vyenye ubora na vitakavyoweza kutumika shuleni katika wakati wa kuongeza upatikanaji wa vyakula vilivyorutubishwa kwa ajili ya wanafunzi.
Sambamba na hilo, afisa elimu takwimu Nyandaro Rebecca Musagasa ameshukuru uwepo wa semina hiyo kwani imesaidia kupata elimu ya kurutubisha vyakula na kuahidi kuwa watatekeleza kila kitu ambacho wamejifunza kupitia semina hiyo.
Tumepewa semina kwa habari ya jinsi ya kurutubisha chakula kwa ajili ya wanafunzi wetu, tukizingatia kwamba katika mkoa wetu wa Mwanza, halmashauri ya jiji la Mwanza ina wanafunzi, kwa mfano wanafunzi wa sekondari ni wengi kuliko halmashauri zingine. Mpaka leo tuna wanafunzi zaidi ya 45,000. Kwa mradi huu wa kurutubisha chakula kwa wanafunzi utawasaidia wanafunzi wetu kupata virutubisho ambavyo inawezekana kabisa wanavikosa katika vyakula ambavyo wanavipata nyumbani. Na kama ambavyo tumeelekezwa, tunaamini kwamba baada ya kuwa tumetekeleza mradi huu kwa shule zetu, mkoa umepewa shule 40 na halmashauri yetu itakuwa na shule 5. Kwa katika hizo shule zetu tunaamini kwamba baada ya mradi huu kuwa umetekelezwa, hata matokeo ya shule hizo yatakuwa ni mazuri zaidi kuliko yale ambayo ule mradi haujatekelezwa. Ombi langu kwa serikali, kama bajeti zitaruhusu, tuone utaratibu ambao unaweza ukatusaidia kutoa chakula kwa wanafunzi wote na wanafunzi wote waweze kuwekewa virutubishi ili kwamba tujenge taifa bora lenye watu ambao wanaweza kufikiri vizuri kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini tunaishukuru serikali, tunawashukuru Gain, tunawashukuru Sanku kwa kutuanzishia mwendo. Tunaamini tutaendelea kuhamasisha wananchi na wazazi ili waweze kuona umuhimu wa kuweza kutoa chakula kwa wanafunzi.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.